Naam, nikukaribisha katika habari za kimataifa kutoka hapa Kreal Online TV. Msomaji wako ni mimi Agustino Simon. Taarifa kutoka mji mkuu wa Somalia Mogadishu zinasema kuwa wakeketwa wa Kiislamu wamevamia hoteli moja karibu na jumba la rais. Risasi na milipuko imeweza kusikika kutoka ndani ya hoteli ya vijana wa Kisomalia ambayo inapendwa sana na maafisa wa kiserikali. Wageni wengi wanasemekana wamo ndani ya jengo hilo. Al-Shabaab wanasema wamefanya shambulio hilo. Kundi hilo la Al-Shabaab hufanya shambulio mara kwa mara Mogadishu na sehemu tofauti tofauti nchini Somalia, ikiwemo sana mahoteli. Shirika la hifadhi la wanyamapori nchini Kenya linamtafuta simba aliyemla mtu katika eneo la makazi kwenye viunga vya mji mkuu Nairobi. Wananchi wameombwa kusalia ndani wakati wa usiku, wakati shughuli ya kumtafuta simba huyo ikiendelea hadi hapo atakapokamatwa. Wasiwasi umesambaa eneo la Rongai ambapo mabaki ya mwili aliyeliwa yamepatikana Jumatatu asubuhi. Simba alikuwa amemla mtu huyo sehemu ya mwili wake. Inaaminika alitoroka hifadhi ya wanyama Nairobi. Shirika linasema linasikitishwa na tukio hilo na limetuma askari wa wanyamapori pamoja na wataalamu ili kumfuatilia simba huyo. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi anajiandaa kulitetea taifa lake kuhusiana na madai ya mauaji ya watu wengi kutokana na yale waliofanyiwa jamii ya Waislamu wa India. Kwa siku 3, mahakama ya kimataifa ICC nchini The Hague itasikiliza kesi hiyo ambayo hasa imewasilishwa na nchi ya Gambia. Afrika Kusini imetangaza itakata umeme kote nchini. Maafisa wa serikali wanalaumu mvua kubwa kutokana na vituo vikubwa vinavyotumia makaa mawe. Rais Cyril Ramaphosa amekiri kuwa shirika la nguvu za umeme la taifa limefikia kilele cha tatizo kutokana na miaka mingi ya ufisadi na uendeshaji mbaya wa shirika hilo. Mawaziri wakuu wawili wa zamani wa Algeria na maafisa wengine saba waandamizi wa zamani wamefungwa jela kutokana na ulaji wa rushwa siku chache kabla ya uchaguzi wa rais. Ahmed Ouyahia amehukumiwa kifungo cha miaka 10 jela huku Abdel Malik Silaha amefungwa miaka 12. Wote walikutwa na hatia wa utumiaji mabaya ya fedha za umma. Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimataifa na nyingine nyingi, basi kuwa sambamba na chaneli yetu ya YouTube Kreal Online TV. Usisahau pia kusubscribe. Agustino Simon, Kreal Online TV.